Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanya usafi soko la Mwanjelwa jijini Mbeya wameuomba uongozi wa soko hilo kuongeza idadi ya walinzi pamoja na kuweka kamera za ulinzi ili kudhibiti watu wanaojisaidia haja kubwa na ndogo pamoja na kutupa taka katika njia za watembea kwa miguu na watu wenye mahitaji maalum katika soko hilo. Wakizungumza na Kurasa ya EATV, wamedai kuwa kila wanapofanya usafi majira ya asubuhi wamekuwa wakikutana na vinyesi, mikojo pamoja na taka, wakiomba serikali kuifanyia kazi changamoto hiyo.
Viongozi pamoja na meneja wangetusaidia kwa sababu tumelalamika ni muda mrefu, ni muda mrefu, lakini bado hatujapatiwa suluhisho.
Msaada zaidi kwa ushauri, tulikuwa tunaomba msaidie ulinzi, kwa mfano CCTV kamera, ili kupunguza changamoto zilizopo za mikojo.
Au hata ile kama unampitisha mtu kama ni mgeni, unajisikia hata aibu kumpitisha, bana huku ndo ofisini kwetu au karibu huku ndo 1 2 3, inakuwa sio vizuri.
Chukuliwa ikiwa ni pamoja na kuripoti kwa msimamizi mkuu wa soko ambaye ni meneja, yuko pale ndio ulimweleza, na yeye alichukua hatua ikiwa ni pamoja na kuitisha mkutano wa soko kulizungumzia hilo na kujipangia mikakati. Sisi kama soko tumepanga mikakati, sasa tupo katika utekelezaji wa mikakati tuliyojipangia chini ya usimamizi wa meneja wetu.
Tuendelee na Kurasa. Baadhi ya vijana nchini ambao wamejikita kufanya tafiti na bunifu mbalimbali zinazohusiana na uchafuzi wa mazingira wameiomba serikali kuwezesha tafiti na bunifu zao ili kusaidia jamii kuondokana na matatizo yanayotokana na athari za uchafuzi wa mazingira. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya vijana hao wamesema jamii inaathirika sana na uchafu wa mazingira unaopelekea magonjwa, hivyo wameiomba serikali kuwawezesha ili watafute majawabu ya changamoto hizo.
Kwa kiasi kikubwa kwenye maeneo ya vijijini wanakata miti kutengeneza mkaa ambao wanapikia majumbani. Kwa sisi tumeona tukija na hii nishati mbadala ya kutengeneza huu mkaa, kwa kiasi kikubwa watu wanaweza wakaacha kukata miti kutengeneza mkaa au kutumia kuni kupikia.
Program kama hizi kama tunavyoona inapatiwa mitaji vijana, basi inapelekea na wao kuweza kuongeza ukubwa wa timu zao na kuweza kukuza bidhaa zao na huduma zao ambazo wanazitoa katika kuleta masuluhisho katika nyanja hii ya mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa hiyo sisi tunawashika mkono kwa kuwachagiza, kwa kuwauza zaidi watu wawatambue kwamba na sisi tunawapa kongole. Hilo ndio kubwa kwetu sisi. Lakini pia kuna sisi pia tuna jukumu pia la research katika mazingira.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Ongezeko la maji katika ziwa Victoria umeleta adha kubwa kwa wafanyabiashara wa soko la Kirumba baada ya bei za kushusha na kupandisha mizigo kuongezeka zaidi ya mwanzo, huku daraja wanalotumia likijaa maji. Wafanyabiashara hao wanadai kupoteza mizigo yao kwa kudondoka kwenye maji, huku gharama za kushusha na kupandisha mizigo zikipaa kutoka shilingi 1000 hadi shilingi 3000, ambapo mwenyekiti wa soko hilo ameeleza kuwa tayari changamoto hiyo imefikishwa kwenye mamlaka na wamefika na kuanza uchunguzi.
Na boti inakuja, tunashusha mzigo, tunaingia gharama. Badala ya kutoa shilingi 1000 na lazima tunatoa shilingi 3000 bila gunia moja. Kwa hiyo serikali inapaswa ije tutengenezee daraja letu.
Ina magunia yanadondoka kwenye maji, yanaleta changamoto kuanika. Pia na soko letu mvua ikiwa nyingi hivi linavuja maji, kwa hiyo usalama sio rafiki sana.
Kwa beba dagaa kuzitoa darajani kama zikiwepo, watu wanaumia humo humo, alafu tunaathirika na maji ni machafu, watu wanaingia humo humo.
Kwa hiyo nako pia tumeshaziambia mamlaka husika, akiwemo mkurugenzi wa soko hili, na ameshatuma mainjinia kuja kuangalia ni namna gani watafanya ili kufanya maisha ya kila siku.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gerard Nyangali. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.